Kinachotakiwa ni matokeo, umoja tu pale wakishikamana, Simba narudi kwenye ubora wake.
E bwana, tumzungumzie Allan Okello, mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na vilabu vya hapa nchini Tanzania.
Naam.
Hapa sio Yanga, sio Simba, tunasikia kwamba Allan Okello anamezewa mate na vilabu vyote viwili. Kwanza kulingana na uchezaji wake, namna ambavyo ana perform uwanjani, lakini vile vile umri unamruhusu kufanya kazi ya mchezaji wa mpira kwa muda mrefu zaidi. Allan Okello akiwa nchini Uganda, tumemwona AFCON kule akikipiga kwenye timu yake ya taifa. Ni mchezaji wa namna gani, na je, nafasi yake unaionaje kama atapata fursa kwenye hizi tetesi ambazo tunasikia kwamba anaweza akajiunga kwenye klabu ya inu ya Simba ama Young Africans? Kwa upande wako unamwonaje Allan Okello?
Ni mchezaji mzuri kwamba kila klabu, yani klabu yoyote ambayo itampata kwenye hizo klabu mbili watakuwa wamepata mchezaji mzuri, lakini unajua mchezaji mzuri sehemu moja ni jambo moja na mchezaji mzuri sehemu nyingine ni jambo lingine. Tulishaona wachezaji wazuri na walikuja hapa wakiwa wazuri, lakini hapa wakafanyaje? Wakashindwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa Allan Okello nafikiri mazingira hayatamkosesha raha sana, kwa sababu Uganda na Tanzania sio mbali, mazingira yake kama yanafanana hivi, na pia kuna wachezaji wenzake hapo nchini kwao kama viongozi. Kwa hiyo mfano kama ataenda Yanga pale alicheza Daucho, anaweza kupata ushauri. Akija Simba Sports Club amepita wachezaji wengi sana Waganda, akiwepo Emmanuel Okwi amecheza pale, Tadeo Juko, umeona, na sasa tuna Dese Mukwala.
Tadeo Lwanga,
Kwa hiyo kwake itakuwa ni nzuri sana kwamba bwana, hii ni klabu, atakuwa anampa hata ushauri kwamba hizi ni klabu kubwa bwana, hii klabu nataka hivi nataka hivi, tofauti na alikotoka.
Mukwala.
Kwa hiyo atakacho kukifanya yeye ni kwamba aombee tu afanye vizuri, apate nafasi ili aweze kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo klabu ambayo itakayempata itakuwa imepata mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi atatusaidia. Kwa mfano yule ni mzuri sana kwenye upande wa kulia. Yeye anatumia mguu wa kushoto afa anatumia upande wa kulia. Ni mzuri sana. Alafu na umri wake unaruhusu, na sisi kwetu tuna wachezaji ambao bado mpaka sasa hawajafanyaje, hawajaisaidia timu. Kwa hiyo kama inaweza kutokea kwenye dirisha hili dogo, wakapumzishwa ili akaingia yeye kuja, atakuja ataisaidia sana klabu.
Baadhi ya watu wanasema Joshua Mutale out, Allan Okello in. Hii kauli unaizungumziaje?
Kama wataniambia mimi kwa sasa nichague, kwa sasa Budo Mutale wangeendelea kubaki, ila kwa Majabili ndio inatakiwa akae nje kwanza.
Majabili tena akae nje?
Jabiri akae nje kwa sababu ana muda mrefu sana kurecover bado. Kwa hiyo tunaweza tukafanya bwana sikiza, kwa sababu bado una majeraha hujarecover, anatakiwa abaki kwanza nje, atacheza abaki kama alivyokaa vile Black Lady vile tulivyokaa na Frank Vieira, anakaa kwanza ili atakavyorudi, kama tutaendelea tukimwisho msimu, kama atakuwa yuko fiti tunaweza kumuingiza kwenye kikosi, na kama yuko fiti kama ilivyokuwa kwa Bin Kram anaweza kuondoka, kwa sababu maisha ya mpira hayataki kuna na
Klamu hakucheza hata kidogo, nakumbuka.
alicheza tu kidogo Simba Day.
Hakucheza, alicheza Simba Day peke yake.
Simba Day alicheza.
Ligi hakucheza hata mechi moja.
Hakucheza hata kidogo na kwa hiyo Wajabiri amecheza siku moja akafunga, lakini bado tumemuona kwamba kwa kuisaidia timu utakuwa uongo. Kwa hiyo bora Joshua Mutale kuna wakati anaisaidia klabu. Sasa kumuondoa mchezaji ambaye anaisaidia klabu at least kwa asilimia hata 30 ama 40, nafikiri hiyo kubaki ni bora kuliko kumwacha mchezaji ambaye haisaidii hata asilimia 10, jambo ambalo sio kweli. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa Majabiri kwangu mimi, nikisema mchezaji gani aondoke sasa, kwa sababu Budo Mutale kuna namna na anajaribu kujitolea kwenye klabu. Nafikiri yeye kwake angebaki ingekuwa vizuri kuliko Majabiri, kwa sababu huu sio muda wa kuoneana huruma, huu sio muda wa kusema kwamba huyu tulimsajili tukimwacha itakuwa fedhea. Hapana, kama anaondoka anaondoka na kuja mchezaji ambaye ataisaidia klabu.
Kocha ametoka kwenye timu ambayo mliwahi kucheza nayo kwenye hatua ya nusu finali kombe la shirikisho. Hapa naizungumzia Stellenbosch ya kule Afrika ya Kusini. Katika mafanikio yake amecheza nusu finali, ameifunga Zamalek bingwa mtetezi, lakini sasa anakuja kuvaa mikoba ndani ya klabu ya Simba. Matatu Pantev mambo yamemshinda, amebwaga manyanga. Unadhani kocha huyu anaweza akabeba matakwa ama malengo ya Simba na akayatimiza kama vile ambavyo inatakiwa na nyinyi Simba mashabiki mlivyokuwa hamna uvumilivu, mambo yakienda kombo nyinyi mnalalamika kwamba kocha aondoke. Mnadhani mnaweza mkamvumilia kocha huyu mkampa muda akaisuka klabu ya Simba mpaka anamaliza msimu pengine?
Kwa Simba tatizo sio mwalimu. Yaani tatizo sio kocha kabisa. Kila kocha ambaye anaondoka anabebeshwa mzigo na lawama tu. Kwa sababu sisi kinachotufanya tunashindwa kwenda mbele, tumekuwa na viongozi ambao vision zao tayari zimegota. Wameshindwa kuendana na kasi ya mpira wa kisasa. Au viongozi wanasababisha inaonekana walimu sio wazuri, lakini ukweli ni kwamba sisi kwa CV alishakuja walimu bora kuliko hata aliyekuja. Walishakuja walimu bora na wakubwa kuliko Fadlu Davids, lakini Fadlu ndio mwalimu ambaye amepeleka Simba finali Cup Confederation. Umeshanielewa? Alishakuja walimu ambao wametoka timu ndogo wakafanya Simba ikawa tishio, mtu kama Patrick Aussems, alikuja mtu kama Seven Van der Broek, wakazifanya timu zikawa tishio.
Na Didier Gomes da Rosa ambao hawakuwa kwenye na CV kubwa kwamba sijui wametoka kwenye timu kubwa zimechukua makombe.